Mwana Brothers and Sisters of Dorcus Compassionate. Ukitoa usapoti mtu, usapoti walio chini, usapoti yatima na wajane na wao katika rehab na wale wengine kila sehemu tutakuwa tukitembelea, sio kupoteza na hujapoteza, haujatupa, haujapoteza, haujapoteza, haujatupa hela zako, haujapoteza. Ni mbegu umepanda, na hiyo mbegu ulioipanda itakuja kutoa mazao. Hiyo mbegu utakuwa umepanda, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe nono, iwe kubwa zaidi, hiyo mbegu itakuja kukutolea mazao siku moja. Hivyo basi, kumtumikia Mungu kupitia kwa hao yatima, ukiwasapoti, ukiwashika mkono na kuwafanyia vile Mungu amepanga tuwafanyie na kuwafanyia vile tumeweka mikakati tuwafanyie, sio kupoteza na sio kutupa hela zetu. Ni mbegu tumeipanda. Siku moja ikifika tu, Mungu ataifanya sisi tuvune. Hatutavuna maelfu ya mbegu ya mazao ya ile mbegu tuliyopanda, iwe nyingi iwe chache, ni mbegu umepanda kwa kusaidia walio chini, kwa kusaidia yatima, kwa kusaidia wajane, kwa kusaidia wale ambao ni wako rehab, wale ambao pengine wako police station, pengine wako prison, wamefungwa ndiyo kwa sababu ya makosa yao wamefanya, ndiyo. Ni kweli hapo, ni kweli kabisa, tuongee ukweli kabisa, ni kweli wamefungwa sababu ya makosa yao waliofanya, ndiyo, lakini kuna njia na mbinu ya kuwafikia. Tuonyeshe upendo wa Yesu Kristo. Tuonyeshe upendo wa Yesu Kristo kupitia kwenda kushare na wao neno la Mungu na pia kuwapelekea support ile ambao Mungu ametubariki nayo, tukashare na wao. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha upendo kwao. Kuna watu waliingia huko na wakasahaulika, hata wengine watu wao wakasahau na wao wakawa watu wao hawawezi kwenda kuwatembelea ama kwenda kuwaona, wako tu hapo tu, hao hawajui kama wana watu wa kwao, wanajua wako tu, hawana watu wa kuwatembelea prison, hawana watu wa kuwatembelea hiyo police station, hawana watu wa kuwatembelea katika hiyo rehab, hawana watu wa kuwatembelea hiyo children's home, hawana watu. Wanangojeanga yule Mungu atakayemtuma kama wewe uende uwatembelee. Na wengine hawana wazazi, hawana familia za kwao. So wewe na mimi ndio wazazi wa wale watoto. Wewe na mimi ndio wazazi wa wale watoto. Hivyo tutaenda kuwatia moyo kwa pamoja, kusimama na wao kwa pamoja, kuwashika mkono, kuomba na wao, kuwatia nguvu pamoja. Hilo jambo litawatia moyo zaidi. Ni kweli si mtoto wako, my friend. Ni kweli si mtoto wa sister wako. Ni kweli. Ni kweli si mtoto wa uncle yako ama mtoto wa brother yako. Ni kweli. Ni kweli si mtoto wa familia yenyu. Ni kweli. Lakini kitendo utakachofanya cha kwenda kuwatembelea, na kama hautaenda, kutoa support ya kusimama na wao, hata kama nitaenda na wale ambao nitawapata tu, wenye watakuwa hawako busy, nitoke niende na wao na tufike pale Hata kama wewe hautaweza kukuja sababu ya kazi ama shughuli umekuwa nazo mob, Mungu akitubariki sisi tumeenda kuwatembelea, na wewe pia Mungu atakubariki. Ni jambo Mungu aliweka kwangu na uzito mwingi sana, my friend. Ni vile sikuwa na uwezo wa hela vizuri, ningelikuwa nimeenda peke yangu nifanye kitu nisikie moyo wangu.